Shukran sana Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU huyo CP Salum Hamduni. Na sasa naomba nimkaribishe Bwana Charles Kichere CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Mbunge, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mustafa Siami, Jaji Kiongozi. Mheshimiwa Balozi Daktari Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa CCM. Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha. Waheshimiwa mawaziri mliohudhuria. Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Dr. Othman Abbas Ali, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. CP Salum Hamduni, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU. Watumishi wenzangu wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, wanahabari, mabibi na mabwana, niseme itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa kama alivyosema mwenzangu, napenda nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na afya njema hata tuweze kufika siku ya leo tukiwa na afya njema. Pili, napenda kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako kwa ajili ya tukio hili muhimu kwa ajili ya mustakabali wa uwajibikaji hapa nchini kwetu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba nitaje taarifa ambazo nitakukabidhi. Mheshimiwa Rais, nitakukabidhi ripoti ya ukaguzi mkuu wa serikali, ripoti ambazo ziko hapa. Nitakukabidhi ripoti moja kwa ajili hiyo, lakini ripoti ambazo nimeziwasilisha mezani ni ripoti ya ukaguzi wa serikali kuu, ripoti ya TAMISEMI, ukaguzi wa TAMISEMI, ripoti ya ukaguzi wa mashirika ya umma, ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA, ripoti ya ukaguzi wa ufanisi, ripoti ya ufuatiliaji wa mapendekezo ya ukaguzi wa ufanisi na ripoti 14 zinazohusu ukaguzi wa ufanisi katika sekta mbalimbali. Ripoti hizo ni pamoja na upatikanaji wa huduma za afya ya akili nchini, udhibiti wa vifaa tiba katika hospitali na vituo vya afya vya umma, udhibiti wa mazao ya biashara, udhibiti na usambazaji wa mbolea kwa wakulima, udhibiti wa elimu ya ufundi nchini, uendelezaji, ufuatiliaji na tathmini ya umahiri wa watumishi katika sekta ya umma, utekelezaji wa programu za urekebu kwa wafungwa, usimamizi wa mipango miji, usimamizi wa ufuatiliaji wa watoa huduma za bima nchini, usimamizi wa urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, usimamizi wa fukwe, uwekezaji, uwezeshaji wa wachimbaji wadogo wa madini, usimamizi wa rasilimali za uvuvi na usimamizi wa uingizaji wa mafuta ya petroli hapa nchini. Mheshimiwa Rais, sasa niko tayari kukabidhi ripoti. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Samahani viongozi wengine, naomba tukae tafadhali. Shukran.
Na sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Rais azungumze na hadhara hii. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Spika, Jaji Kiongozi, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa Mawaziri, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa Wabunge, Wenyeviti wa kamati zinazohusika na mahesabu ya serikali, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, Gavana BOT, Msajili wa Hazina, Mheshimiwa CAG wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU, SMT na SMZ, viongozi mbalimbali, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali, viongozi na maafisa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalie uzima wa afya na kwamba leo tumeweza kufanya kazi tunayopaswa kuifanya kikatiba. Lakini pongezi ziende kwa mkaguzi wa mahesabu ya serikali CAG pamoja na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kwa kazi kubwa walioifanya kwa ufanisi mkubwa. Nashukuru sana.